Wanakuambia Karia atuombe radhi. Yaani wao yote hao yote haya. Favor ngapi mmefanyiwa na bodi ya ligi? Favor ngapi wamefanyiwa? Wakihesabu zile favor ambazo Yanga amefanyiwa. Mimi kwanza mimi natamani ni mimi ningekuwa ndo niko kwenye bodi ya ligi. Ningehesabia Yanga yote ambayo nimewabeba. Yote.
Yote.
Yote. Mpaka marefari ningehesabia. Nyie sasa mkutaka mnamtaka huyu, hamkutaka mtaka Arajiga, hamkutaka tarehe fulani, mechi fulani na mechi fulani, si hivi na hivi, wote ningewatajia. Favor zote ambazo ningewabeba. Ndio maana Karia akasema katika timu ambayo imenufaika katika utawala wangu ni Yanga Afrika. Sasa leo kosa moja linafuta yote. Haiwezekani. Wale nao waseme au mimi wanipenyezee niseme kwamba tarehe fulani Yanga tulikubeba hivi, tarehe fulani Yanga tulikubeba hivi, tarehe fulani miaka minne yote Yanga kabebwa. Na wazungumzie kuhusiana na GSM.
Jinsi umeingiaje mchungaji?
Na yeye anadhamini timu 8. Yeye inawezekana GSM ana timu kwenye ligi alafu anaadhamini timu zingine. Yote ni favor hiyo. Sasa wanakaa kimya. Waniazima kama dakika 5 tu. Ningewekea mlolongo Yanga kinyamaza kimya. Yanga wanasema vile kwa sababu hakuna watu wanaowaambia. Si unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa mchungaji.
Yanga wanafanya yote kwa sababu nao hawaambii makosa yao. Wangeambiwa basi wana GSM basi na sisi tunaitoa. Ndio shida ya ndoa. Ndoa bwana, kwa pamoja hamsikii matatizo. Ndoa ikivunjika ndio kila mtu anakuambia wewe jamaa alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Hii ndoa imevunjika. Hawa bwana waliruhusu na GSM, sasa hivi ni kama wanatamani kusema kwamba tulikosea, ila kwa sababu alitoa matamko mwanzoni, sasa hivi hawezi kusema.
Lakini Young Africans hawaiamini bodi ya ligi pamoja Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo, hawaamini kabisa, wanataka waondoke wajiuzuru.
Ndio mimi anauliza swali. Hawaamini kwa juzi tu ya dabi hiyo miaka minne hizo favor ambazo Yanga alikuwa anapata, au kwa sababu safari hawapati hiyo favor? Kwa sababu jamaa kaja wa moto ujue, katoka kuna cheo chake cha ujumbe huko, kaja sasa ile rasmi. Sasa wao mazoea. Kwa sababu gani? Hata tarehe 17 kuna mechi ilikuwa ichezwe saa 11. Si umeelewa? Mechi ikapelekwa saa ngapi?
Saa 1
Na baada ya kupelekwa saa 1 hiyo mechi, Simba alienda uwanjani na marefari alikuwepo. Je, Simba kustahili kupewa hizo pointi 3?
alistahili.
Sasa na yeye ishushwe daraja.
Kwa majibu ya Steven Mguto akizungumza siku ya jana akisema ni mechi ambayo ilikuwa ngumu sana kutoa maamuzi, kwa maana Young Africans alitakiwa ashushwe daraja, lakini maamuzi na busara ikatumika ndani yake.
Ndio anauliza. Narudia tena. Tena hii ndio sehemu ya muhimu kabisa kabisa kabisa. Nimekumbushwa hili swala. Ile mechi ya saa 11 ikapelekwa saa 1. Refari naye alikuja. Management alikuja. Watu walikuwa uwanjani. Singepulizwa filimbi 3, Simba kwa pointi 3 na yako, kwa sababu kanuni zile zile zile. Yanga ashushwe daraja. Ikatumika nini?
Busara.
Kwa nini hii busara isitumike?
Amezungumza Steven Mguto, kuna busara lazima zitumike baadaye.
Simba anazungumza kama hiyo lilifanya, hili nao lilifanya. Kama Yanga alisaidia kipindi kile, sasa hivi anyamaze kimya. Yaani wale wamesahau na leo ndio wanalikumbuka. Wakumbuke kwamba Yanga nao walinusurika kushushwa nini? Kushushwa daraja. Hii kisema hujanielewa vizuri. Umeelewa vipi? Narudia tena. Ni sehemu ambayo Yanga ilikuwa kushushwa daraja mpaka sasa hivi ilikuwa ishapanda ligi kuu. Kwa sababu si 2000 na ngapi ile?
2021.
2021. 2021 msimu unaofuatia kwa ishapanda ligi kuu. Kwa hiyo Yanga akishushwa daraja. Tena ile Simba hata uwanjani marefari hajaenda, ile marefari wameenda. Simba yuko uwanjani kwenye vyumba. Mashabiki wako uwanjani. Wakaibeba Yanga. Ili Yanga ishuke daraja.
Kwa hiyo kwa hili tukio hili, kwa tukio hili
Ngoma draw. Ngoma draw. Tena hii kwa sababu hata uwanjani ili hata marefari uwanjani hawakwenda. Na mechi tamko ilikuja mechi imeahirishwa. Ile mechi ikaahirishwa mpaka uwanjani. Kwa hiyo ingebidi Yanga ishushwe nini? Daraja. Hii ya Simba cha mtoto kwanza, hii ya Simba hii mechi hiyo ilifanya nini? Iliahirishwa. Wewe unalaumu bodi ya ligi. Kama unalaumu bodi ya ligi, ndio yale mambo Yesu alisema, kama wewe huna kosa, huwa kwanza kumpiga mwanamke jiwe.
Watu wameenda mbali na
Ngoja kwanza. Hii ndio ilikuwa msingi. Kama wewe unasema huna dhambi, uwe wa kwanza kumpiga mwanamke mawe.
una maana gani mchungaji?
Ndio Yanga. Yanga sasa msafi. Hakumbuki kwamba yeye ananusurika kushushwa daraja. Sasa leo anasema bodi ya ligi. Huko siku za nyuma wamebebwa Yanga. Washuke daraja. Hiyo daraja imeshalikumbuka kwanza, wewe sasa. Yanga alinusurika kushushwa daraja 2021. Mechi saa 11 Bodi ya ligi imepeka saa 1, marefari wakaenda. Simba kwa pointi zake 3. Kwa nini wakufanya hivyo? Kwa nini leo waanze kulaumu bodi ya ligi?
Unadhihirisha huu ndio ubaya ubwela ambao mmetarajia.
Nasema hivi, uba ubao utawatafuna mpaka Yanga. Uba ubao umekaa vibaya. Bodi ya ligi walichofanya kipindi kile ndio walichofanya safari hii. Ngoma draw sasa. Hakuna kulaumiana. Lakini wakitaka waendelee malalamiko, tutafukua makaburi yote.
Unataka kipigwe.
Kipiga mechi ipigwe. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya mechi. Wao wanataka kuescape. Hakuna kukimbia safari hii. Mechi itachezwa na Yanga atafungwa.
Kwa mujibu wa mwanachama Young Africans Haji Sunday Manara akizungumza na waandishi wa habari akisema kauli yake anamtaka Engineer Hersi Said aitishe kikao cha haraka wanachama pamoja na viongozi. Ajenda namba 1, dabi kutochezwa.
Yule anataka kuvuruga wenzake yule kwanza, uelewa.
Haji.
Yaani yule na huyu jamaa TFF wana matatizo yao. Sasa wanataka waingize wale viongozi kwenye matatizo yake yeye. Kwa sababu siku ile alikuwa na mzigo mzito na kautua. Yaani kama alikuwa amekabwa hivi. Kaumaliza ule mzigo kaondoka zake. Ndio maana nakwambia hivi, mpaka mida hii tunaenda mitamboni. Ngoma draw, Yanga wasizunguke na mabango, wasizunguke na nini. Wakumbushe ile 2021.
Lakini Young Africans mpaka sasa hivi hajatoa taarifa kuhusiana na Haji Sunday Manara kwa kauli yake ambayo
Hawezi kutoa kwa sababu yule sio kiongozi. Yule mwanachama kama mimi tu. Kwa hiyo swala langu mtu anaweza kalibeba au asilibebe na sio kwa umuhimu.
watu wanasema ametumwa
Shauri zake hata kama ametumwa atajua mwenyewe. Ile ukweli nakwambia, Yanga asingestahili azunguke na mabango kuambia bodi ya ligi jiuzuru. Hayo mambo anayozungumza wao wenyewe wana dhambi. Kama wana dhambi utamnyoshaje mwenzako kwamba ana dhambi? Hiyo 2021 Yanga kwa imeshushwa mpaka mida hiyo kwa daraja ishapanda, kwa sababu kwa mwaka unaofuatia tu. Lakini adhabu sijajua, je, unashuka daraja au ukishuka daraja je, unaruhusiwa kupanda baada ya muda gani? Ndio sijaelewa.
shushwa daraja.
Unashuka daraja tu. Hilo tu kushuka daraja. Yanga kwa ishapanda ligi kuu. Ila wakaogopa, kaenda mziki wa Yanga, kuishusha daraja hii itakuwa kazi. Na safari hii Yanga Afrika wao wanavyolalamika bila kujua kwamba walioahirisha mechi ni wenye mpira wao. Yaani wenye mpira wao wanasema sisi hatutaki kucheza mechi, mnalazimisha tucheze mechi kwa ajili gani?
So Simba mligomea mchezo.
Nani?
So Simba Sports.
Simba wamegombea saa ngapi?
Kabla taarifa ya bodi ya ligi kutolewa, Simba na aligomea mchezo, hatutopeleka timu Benjamin Mkapa.
Simba wamesema hawatapeleka timu kwa sababu hawakufanyiwa, wamefanyiwa faulu ya kanuni kutofanya mazoezi. Sasa wanatulazimisha eti kwani siku zingine eti mpira utacheka huo. Eti basi zingine unakuwa unaingia uwanjani bila kufanya mazoezi. Sasa safari nimeamua kuja kufanya mazoezi. Unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Wao wanalalamika wasemeje? Sasa nyie mnalalamika hilo swala la kusema eti kwa sababu mjafanya mazoezi mechi mchezi. Na sisi tunaona wao wanatuambia hivyo. Mbona mechi zingine mlikuwa mnacheza mechi mnatokea Bagamoyo Zanzibar, hamji uwanjani? Unanielewa mpaka hapo? Unanielewa mpaka hapo?
Kuelewa.
Ehe. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga wanazingua.
Yanga
Wanazingua tena sio padogo. Wakumbuke makosa ambao wao wanafanya. Tukifukua makaburi Yanga alivyobebwa mpaka akachukua hiyo alivyochukua hiyo ubingwa. Huyo mara 4. Mazongezonge ni mengi. Sio mpaka hapo?
nakuelewa.
Eh? Mazongezonge ni mengi ambayo tukihesabu hata wao marefari ambao tulikuwa tunalalamikia, mipira inatoka inaingizwa ndani, Yanga anafunga magoli. Magoli ya mkono. Hii ya masaa 72 ya ukikaa. Sina ilikuwa ni favor Yanga. Wewe ndio kusaidia matukio sasa. Ni moja baada ya lingine.
Twende kazi.
Namba moja. Yanga mimi siwaamini kwanza.
Yanga
Siwaamini. Swala Morrison walituaminisha. Wakatuambia hivi, si mpaka wakili wao yule akasema hivi, swala hili likishindikana mimi naacha uwakili.
wakili msomi Patrick Simon
Ya. Wapi hapo TFF ndugu yangu? Umeona bwana? Huku na kule Yanga chali. Sio hiyo hapo. Ikaja swala Kagoma. Swala Kagoma amebeba mpaka na mikataba juu. Mikataba yote anaonyesha mikataba. Kwanza wakati umebeba kamati. Mikataba inaonyesha kabisa hivi kwamba Kagoma ni mali yetu.
na nyimbo juu na vigelegele.
Mwisho wa siku kacheza Simba. Ngoma wanaenda mpaka uwanjani pale. Simba amekuja kuchukua mtu kaondoka naye. Yanga wana vituko vya ajabu katika mpira wetu wa Tanzania. Uwezo ukatoa basi hapo kupeleka Bunju. Mtu wa mpira unalipeka na nini basi? Kuna nini huko?
Nataka kipigwe. Kipigwe.
Sasa Bunju mazoezi hawapo, yeye unapeka nini?
Pili, mechi imeahirishwa unapeleka timu uwanjani. Tatu, Yanga anatengeneza supu mpira, mimi sijawahi kuona duniani.
Supu si moja hapo.
Na watu wanasema eti supu inaniuma. Sio kama supu inaniuma. Watu wanasema eti naipenda sana supu. Sio kweli.
Mbona ulienda na mbuzi?
Nasema hivi.
Mbona ulienda na mbuzi?
Haya mambo ya kidini hayo, achana nayo. Umesikia bana? Wanasema eti napenda supu. Lakini ni vituko ambavyo Yanga anaifanya katika nchi hii. Alafu wanajinasibu kwamba wao kwenye nchi hii ndio wenye mpira wao. Sasa safari hii bodi ya ligi kama watajiuzuru, mimi nitawashangaa sana.
Bodi ya ligi
Kama watajiuzuru. Bodi ya ligi wakitoka kwenye kii, mimi nitawashangaa sana. Msimamo ni huo huo mwanzo mwisho. Alafu naambia wiki hii wataje tarehe ya mechi.
wiki
Wataje tarehe ya marudiano ni lini. Kama hata taje nitajua wanaiogopa Yanga. Kama hatasema tarehe ya mechi, najua wanaiogopa Yanga. Timu ziko 16. Kwani timu moja iwasumbue? Moto leo waliokuja nao kina Karia, huu huu mpaka mwanzo mpaka mwisho. Na Jumapili ya Karia namuombea rasmi na bodi ya ligi wote naombea. Na watabaki ndani ya ligi, wataongoza ligi yetu na ligi yetu tena mpaka mwisho. Yanga hao nishawajua mimi. Yanga mimi siwaamini kwa chochote. Maana wametudanganya sana sisi.
uamini wapi mchungaji?
Sisi wakushindisha mashabiki wao TFF pale mpaka asubuhi. Msio na wasiwasi. Unajua Yanga bwana wana imani. Yanga kujua wana imani, msio na wasiwasi. Mechi hii kesi tumeshinda. Watu wamelala TFF pale mpaka asubuhi. Ngoma ikapinduka. Wao wote wanachama wao, kwa nini Yanga anapenda kutudanganya? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi, Yanga hii miaka 4 ambayo Karia juzi kasema Yanga amenufaika. Nilitamani kujua Yanga kanufaika kwa njia zipi. Je, kwa kutumia GSM kama kanufaika? Kwa sababu GSM haiwezekani wewe una timu, umeona bana? Wewe una timu kwenye ligi kuu. Alafu na vilabu vingine tena wadhamini humo humo. 8.
Mchungaji, mbona mkishinda msemi GSM
Hivi 8 mara 3 inakuwa ngapi?
24?
Sasa kwa na pointi 24. Wakaniuliza ina maana na Simba? Inawezekana Simba sisi tukatimua wale maduka. Na duka moja likaomba msamaha.
Duka ni nani?
Sijui unawakumbuka. Na moja likaomba msamaha kabisa, zile goli 5 zile. Simba ni watu wa mpira kaka. Yaani katika klabu ambayo ni mpira Afrika Mashariki ni Simba. Simba wamenyoka wako hivi. Kanuni tu wanaenda kwenye kanuni.
Ila upande wa pili
We, hawa ni supu. Kwanza waaminiki.
waaminiki sehemu gani mchungaji?
Yanga unaamini? Anga achana nao. Wewe utaona sasa hivi. Mimi Yanga nikuja kuamini ile swala la Morrison, nikajua Yanga hamna kitu. Hata ile Kagoma. Mimi naamini kwamba mambo yanayozungumza Yanga ni kweli kabisa. Njoo mmoja asema akaniambia, hawa wana wote tunawajua. Si jamaa supu hao. Hawa hawana lolote. Hamna kitu mle. Ya juzi wamekuja na mabango uwanjani. Karia aondoke. Karia aondoke. Na kispika jambo moja tukamshangaa tunasema Karia hatumtaki. Karia, nikapiga simu polisi kwamba leteni ndinga hapo. Kamata ndani. Wewe unamchezea Karia na mimi nipo. Mimi kwa sababu Karia ninachompendea kitu kimoja. Ule bwana kuongea hawezi ila ni mtendaji. Hii miaka 4 kazi aliyopiga Karia tokea marais waliopita katika shirikisho hawajafanya kazi kama Karia aliyoifanya. Na juzi amepewa, na juzi hapo amepewa ujumbe wa CAF. Karia huyo. Mimi simfagilii mtu ovyo tu. Mimi nakufagilia kwa kazi ulizofanya. Yesu akasema kama hata kama mniamini mimi, amini basi hata kazi nilizozifanya.
Ila engineer naye amepata
Ila wao wanasema hata kazi zako hatuziamini.
ila engineer naye amepata cheo mchungaji.
Eh?
Engineer sasa hivi sana cheo.
Mimi mpaka injinia namkubali, kwa nini namkataa? Si mtu ambaye anafanya kazi, wewe hujanielewa. Injinia namkubali, ila anayumbishwa na hawa watu walioko chini hapa. Hawa watu wa chini wanaoyumbisha Karia.
Wakina nani?
Wanamshinikiza, sema, sema. Tena yule jamaa yule makamu yule ndio hana lolote kabisa.
Arafat Haji.
Eti anasemeje? Ukiona maji yametulia, ujue yana kina. Kina inaweza ikawepo afu kazama wewe mwenyewe vile vile. Anawatisha. Unajua anawatisha kutoka nini? Anawatisha hawa watu kwa sababu ya nyadhifa. Mambo ya nyadhifa na mpira ni vitu viwili tofauti kabisa. Usitishe watu kwa sababu ya nyadhifa. Eti wewe tutaona. Yaani sasa imekuwa mambo kutishana, kutishana. TFF nao wanaonyesha misuli yao. Mimi ningekuwa TFF kwanza, ningewafungia watu kama 7 hivi kwa wakati mmoja. Bahati mbaya chozi.
Wa kwanza ni nani?
Labda nje nigombee baadaye. Ningewafungia tena kwanza, wewe acha tu. Nipe choo kama kile. Alafu mpira wa kwangu mimi, CAF inaniamini nimetoka mjumbe wa CAF. Wangenyoka.
Tuanze sasa, wa kwanza ni nani?
Mimi mwenyewe ningejua hapo hapo. Wangenyoka. Kamata huyu bwana huyu nyundo 6 wewe na kuangalia kama unaweza nyundo 3 wewe 2. Kwanza ningeanza na Likamwe sasa hivi. Mimi ningekuwa nasema Likamwe na nyundo 5. Yaani ningeanza nao sasa hivi kwanza. Niwavuruge vizuri.
Kwa nini hayo?
5.
Kwa nini hayo?
5. So, hilo so barua yake jua ipo.
Angalia, ndio ujue TFF wanabeba sana Yanga. Busara imetumika kwamba Ali asifungiwe.
Kumbe.
Mimi nakwambia za ndani na hutaona anafungiwa.
Za ndani.
Yote busara ya nini? Bodi ya ligi. Yote wayaoni. Mimi kwa mguto leo natoka leo hadharani. Wewe nyundo 5, nyundo 4, yule ni Manara namfungia tena maisha. Nimemaliza ile kwamba wewe maisha, wewe nyundo 5, wewe nyundo ngapi? Si kanuni bwana zinasema sio wafungiwe kuonea. Kanuni inafanyaje? Inazungumza. Maana Yanga anatuharibia mpira. Mimi siku nimeenda kwenye mdahalo wa TBC, nimwambia kweli. Anayeharibu ligi yetu ni Yanga Afrika. Basi full stop. Wakubwa sisi.
Ikitokea bodi ya ligi imepanga ratiba katika dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Young Africans hajatokea katika mchezo, Simba umetokea katika mchezo, nani alaumiwe?
Sasa sheria zinafuata mkondo wake bwana. Filimbi inafundishwa mara tatu. Pie pie pie, pointi 3 na Simba bingwa. Na nimeshawaambia Yanga timu hatapeleka. Sikiliza maneno yangu. Tarehe itapangwa, Yanga timu hatapeleka. Na Simba atapewa pointi 3. Ni ubingwa ambao Simba atauchukua, ambao vile vile Yanga atakuwa analalamika. Wewe utakuja kuniambia kwamba Simba anachukua ubingwa lakini wao wataendelea kulalamika. Kwa nini Simba akapewa pointi 3 ndo akawa bingwa? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba haya, hii sinema inayoendelea hii TFF wasiumbe. Ujumbe wasiumbe, wasiumbishwe. Bodi ya ligi wasiumbishwe. Au kama wanaona vipi, mimi lazima hata wiki moja hapo.
Uende.
Maana kuna mjumbe mpya ambao tumeona bwana akae kama wiki moja hapa. Yaani niko kama mjumbe alafu niwe kama msemaji wa bodi ile. Waone shughuli yake. Watu wangekaa hivi mpaka Simba ungenyoka hivi. Ngoma ningeinyosha hivi. Naambia na nyie siku ile mmekuja na basi lenu, msije kuingia. Yaani ningenyosha hivi mpaka mwisho.
Mchungaji, tumalize na chochote.
Mimi bwana sinema mimi naiangalia hii. Hii inakokwendea. Hii sinema inakoelekea mwisho wake mimi najua. Yanga tarehe itapangwa, timu haitapeleka. Pili, narudia tena niwakumbusha wana Yanga. Ukiwa una shida, una matatizo, alafu unamkemea, ni sasa pepo unamkemea pepo mwenzake. Haiwezekani. Pepo juu ya pepo atatokeje? Haiwezekani. Kama wewe unajijua kwamba una dhambi, usimkemee mwenzako. Sababu naye atakuuliza mbona naona matatizo?